Wa Upa, nimepotelewa na mwanangu. Kwa kweli siku alopotea tarehe sijui, lakini alitoka hapa haidai kwenda kununua vifaa vya wanawe, nguo za wanawe. Alivyotoka na hapa kwenda kununua nguo za wanawe, mwanangu sijamuona tena mpaka leo. Nilichokifanya kwenda kwa ndugu wa Upa upande wa baba, nimetafuta, naambiwa Upa kapita. Upa kapita vipi? Kapita kaenda wapi? Alipita tu, tulimuona hapa kapita, mlimuona kapita. Haya, nikarudi nikakaa tena, nikasema ngoja nikanitafuta upande wa kwangu. Nimeenda Vingunguti.
Kurudi mama akaenda Vingunguti kwa ndugu zake yeye. Akaenda Vingunguti kule akawaelezea, jamani, Maupa alikuwa aliaga nyumbani na kuja kununua nguo za wanae, lakini hatujamuona. Na nyinyi hamjamuona? Na wao kule akasema kule nataka kumuona kama vile alimuona alipita alienda kwa dada yake fulani kwenda kusalimia, lakini akarudi hajafika nyumbani. Tukamwambia hajafika. Basi mamangu naye akawa hivyo na wasiwasi. Sasa sisi kumbukumbu ile ya kusema labda kaenda kwenda sehemu mbaya, hapana. Mama akasema basi nenda kwanza Muhimbili. Mama akaenda Muhimbili kule kwa sababu yeye muda mwingine yeye ana matatizo kidogo kutokana alipozaa mtoto wake wa pili huyo akapata kifafa yule cha uzazi. Baadaye huyo mbupa huyo. Kwa hiyo kidogo akawa na matatizo. Akasema atakuwa labda akaenda Muhimbili kule nini. Mama akaenda Muhimbili pale kwa madaktari akauliza, jamani hajafika mwanangu huko hapa? Ah, hajafika hapa. Hajafika mwanangu, jamani nimeenda mpaka Muhimbili sijamuona mwanangu mwenzenu. Tukasema sasa sisi tufanyeje? Basi tukawa tumekaa kaa tu siku ngapi hizi ndio tukasikia Mariamu jamani kwenye WhatsApp picha amerushwa, amemtoa kwenye mshimo nini, Mariamu katolewa Msukule. Basi mamangu mimi ndo kuzimia kudondoka hapa, he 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 he, kuumwa kuumwa, lakini sasa siku ile ile ambayo tulisikia Mariamu sijui amewekwa kwenye shimo la Msukule, tukakwenda eneo la tukio, tukakusanyika hapa, tukaenda wakatuambia Kimara, tumeanzia Kimara, tukaenda Kimara tukaulizia, wakasema taarifa hizo tunazo, nendeni Mbezi. Tukaenda Mbezi tukawaelezea maaskari, jamani mdogo wetu yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wakatuambia ni huyo basi alikuwepo hapa na kuna shimo tulikwenda kumtoa pale sehemu fulani tukamleta hapa. Wakatuambia tukamuogesha, lakini dakika kadhaa akayayuka. Sisi tukasema kayayuka, huyu mtu kayayuka vipi? Mshamchukua mpaka ni mikono ya polisi mkamata na nini? Akasema kayayuka sawa. Basi kama vipi ndiye mkamwangalie hospitali Tumbi. Sisi tukasema sawa. Tukakusanyika familia sisi tukaenda Tumbi hospitali, tukahangaika kule, tukaenda mpaka mamchwali zote tukatizama, sijaona maiti ya mdogo wangu, hata hodi yote sijamuona mdogo wangu, kote sijamuona. Tumerudi nyumbani hapa tukasema da, tufanyeje? Nendeni Muhimbili. Tukaenda Muhimbili tukaangalia hodi zote, tukaangalia mamchwali zote za pale Muhimbili, hatujaona mtu. Tumekaa sasa hapa, maskari wakawa wanatugea moyo kule, nyinyi subirini, msiwe na wasiwasi, acheni namba za simu hapa, akipatikana tutawapigia simu, akipatikana tutawapigia simu. Sawa, sisi tukaacha namba za simu kila kituo. Baada ya hapo tukakaa siku ya kwanza, ya pili wakaja kama hivi baba kama hivi kaja hapa kama hivi ndio hivi wanatusaidia kama hivi. Tukamwambia jamani, si ndugu yetu. Baba akatusaidia akasema kama hivi basi tafuteni picha tuje tuka. Ikakosekana ndio muda ambao kutafuta picha ndio mdogo wangu akaonekana jana. Kwa wanavyosema jana akaonekana kwa ndugu wa mwanaume kule, amesema wamepigiwa simu na maskari, wamesema sijui yupo Buguruni, si Buguruni gani. Wakamtafuta wakampeleka kituo cha Buguruni jioni saa 2 hiyo. Ndio tupate taarifa saa 2 ya usiku hapa. Ya hapo ndio mume wake huyo mdogo wangu akaja akasema, oh, sisi tumekwenda tumehangaika kule tumempata, lakini tumemuona. Tumemuona kituo cha polisi pale Buguruni, lakini tukamchukua tukampeleka Muhimbili. Akasema kama amemuona jamani, sisi tukashukuru wote. Akasema basi mimi nitafanya mpango hapa. Asubuhi nikamuone mdogo wangu. Haya. Akaanza sasa nini kuongea shemeji yangu yule. Mimi nimefika hapa pia nimekuja kutoa taarifa kwamba ndugu yenu tumemtafuta tumemuona, lakini kwa jinsi ambayo amepigwa picha za uchi nini, mimi simtaki kuanzia leo, nimemuacha na kesho kutwa namletea talaka. Mamangu anaumwa, ile hali mamangu amezidi kudhoofika, kazidi kudondoka, kulia kwa uchungu na nini. Mimi nikasema basi kama ni hivyo, umefikia stage hiyo, basi tusaidie kuchukua watoto zako kawalee, na mimi nisaidie kumlea mdogo wangu kutoka hospitali. Kwa sababu kwa umesema wewe umtaki, na wakati wewe sasa hivi wewe hutaki usema hivyo, kama ukikata mwezi kidogo, mwezi atoke hospitali kwetu tujue anaendeleaje. Wewe unasema tena umtaki, nataka unamletea talaka. Hivyo kweli hiyo ni haki?
Si Msukule. Yule nini ana matatizo ya akili. Ambaye alikuwa anaishi Masaki. Masaki kule Alitoroka akaelekea Chanika, katoka na mguu kuanzia Masaki kule mpaka Chanika. Ndo tatizo lilivyomwanzia la kupotea potea. Alipotoka Masaki kuelekea Chanika, ni mabodaboda wa Masaki wakanipa taarifa, bwana huyo mtu nini katoroka, katoroka huku tumemwona Chanika. Mimi baada ya kuona vile sababu ilikuwa muda mbaya leo alivyotoroka, ilikuwa mida kama saa 3, nilikuwa najua ndo kaida yake nini. Kaenda dukani, kuna sehemu wanaendaga pale Kibwegere kwa Mama Shabani, panaendaga kuongeaga afu baadaye anarudi. Basi siku hiyo alivyoenda kwa Mama Shabani ndo kapotea. Ni mabodaboda wa Masaki wanaokaa Chanika wakanipa taarifa kama mtu nini katoroka, tumemwona sehemu fulani, tumemwona Chanika. Mimi baada ya kuona vile nikapiga simu huku mjini kwa taarifa kina shangazi kama upa nini katoroka. Baada ya hivyo nikapata taarifa kuna sehemu kaenda kufikia Chanika kwa ndugu yake mmoja ambaye undugu wao kwa mbali kidogo kifamilia, wanamuita Mama Mai, ipo Chanika pale ndo kwenda kufikia. Sasa wale nini hawajatupa taarifa kama mtu nini yupo hapa kutupigia simu. Nilipopata taarifa nikaenda pale Chanika pale. Nilipofika Chanika nikaambiwa mtu nini katoroka, alipoelekea nini hapajulikani. Baada ya hapo nini nikaacha namba zangu za simu, nikaambia mtu nini mkishamwona nini nipeni taarifa. Nikaenda Chanika pale nikaacha namba za simu. Baadaye akaonekana miti mirefu ndia Mbagala. Nikapigwa simu saa alfajiri kama huyo mtu nini kaonekana miti mirefu, njoo haraka sana, hali zake sio mzuri. Mimi nikachukua pikipiki mpaka nikafika pale Chanika, nikashuka nikachukua pikipiki nyingine mpaka miti mirefu. Nilipofika miti mirefu nikakuta watu wamemjalia pembezoni ya barabara, wanamwambia nani Mwanga. Kufika pale nikamkuta mwenyeji wangu alomuokota, akaniambia huyu ndo Upa. Nikamwangalia nikamwambia huyu ndo Upa, kafanya nini? Wananchi wa pale wameficha, wamesema ni huyu nini? Wananchi wa pale wameficha, wamesema huyu nini kagongwa na gari, kwa sababu nimemkuta michubuko chubuko, afu nimemkuta vile uchi. Wameshinda wananchi nini kumstili mtu mwanamke mwenzao, wana imani za kishirikina, wanamwambia yule nini Mwanga. Nikamwambia huyu sio Mwanga, huyu ana watoto wawili, mtoto wake mmoja nini mdogo kamwacha ananyonya na matatizo ya akili. Kwa hiyo pale nashangaa kijiji kile cha miti mirefu, mtu yule tangu saa 12, yani sijaona hata serikali kusema nini itoke kule ende pale miti mirefu kama kuna tukio limetokea, sababu tukio lenyewe la hatari, wamemweka pembezoni ya barabara. Sijaona hata mwenyekiti wa kijiji kushughulikia swala hilo, yani mtu nini wamemdharau, wamemwacha peke yake barabarani. Nikaamua nini bwana, nimchukue nimpeleke wapi? Nimpeleke Chanika. Nikamuogesha pale kumeza hapo, nikampigia mama simu Masaki, nikamwambia mama, huku mimi hapa nimempata, lakini mimi nampeleka Muhimbili. Ndo nikamchukua kwenye gari mpaka Muhimbili. Kufika Muhimbili nini, nikatoa maelezo, nikagawa karatasi ya kupeleka mahakamani kudhibitisha kama pale nini ana matatizo ya akili. Karatasi ipo. Nilipopata ile karatasi mahakamani, wakaniambia karatasi moja weka hapa, karatasi moja peleka kwa daktari, karatasi moja nibaki nayo mimi. Kumeza hapo ule mgonjwa akachukuliwa akaenda kulazwa. Ndo tangu alivyolazwa mimi nikamwaga mama, nikamwambia mama, mimi naenda Masaki. Nilivyoenda Masaki kule nikakaa siku mbili tatu, mama akaenda anaenda anamwangalia, anaenda anamwangalia mamake mzazi. Baadaye alivyoruhusiwa hospitali kwa alivyomwona mwenyewe po fresh, alivyoruhusiwa akarudi Tabata kwa mama. Alivyorudi Tabata akawa siku ya kwanza, siku ya pili, mara mama anipigia simu, Upa na katoroka. Kutoroka ndo mimi nilivyosikia habari zile pale, nikaja hapa nikafika mpaka hapa kwa shangazi. Tukazungumzia swala la kutoroka. Afu vile vile nini tunakuja kushangaa huyu mtu nini kaonekana Mbezi.
Yule kwa kweli sio Msukule, mimi ndiye dada yangu na namfahamu yeye, ni na matatizo ya akili takribani sio chini ya miaka 15 mpaka 16 ana matatizo ya akili, na vyeti hivi hapa Muhimbili wanamfahamu.
Hata baadhi ya watu hapa mtaani kwetu wanamfahamu kwa maana matatizo ya akili. Sasa Watanzania tuwafahamishe kabisa kwamba zile habari zilizokula kaambiwa kwamba ule Msukule sio Msukule, ila tunasikitika tu kitendo alichofanywa, kadhalilishwa na kila kitu. Sisi ndugu tumeshukuru Mungu na kilichotokea. Bahati mzuri tumeshampata katika kutembea tembea kwake alikotembea, tukapata taarifa yuko kwenye bonde la Msimbazi na amekamatwa kwa kituo cha polisi Buguruni. Ameshapatikana na yuko Muhimbili, na Muhimbili pale wanamfahamu mgonjwa wao, alishakuwa kama wiki 3 za nyuma hivi.